Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Naona bwana anazidi kumshambulia kweli kweli Diamond Platnumz.
Nasibu Abduli Jumaa.
Amechukua ujumbe wa mtu hapa. Yeye bwana ameweza kuandika kwamba Diamond kaachiwa nchi na Harmonize, lakini nchi imepoa sana. Yaani iko baridi. Bora tu Konde mwenyewe nchi yake arudi.
Mwenye nchi.
Kwamba bora tu Konde mwenye nchi yake arudi, maana Watanzania wamemisi mziki mzuri.
Lakini mziki aliyeachiwa, kwani msanii Tanzania ni Diamond peke yake? Au nataka kusema kwamba Diamond ndo top hapa Tanzania? Kwa sababu wasanii wapo wengi sana. Kuna kina Darasa, kina Alikiba, kuna kina Mario, kuna yaani wasanii ni wengi Tanzania, tumebarikiwa kuna wasanii wengi sana zaidi ya 10,000. Kwa hiyo kwani Diamond sema Harmonize katoka nchini, lakini hakuna hata msanii anayetoa ngoma mpaka sasa hivi. Maanake mpaka Harmonize arudi amiri jeshi mkuu ndo afanye kazi, lakini wasanii wote wamechalala, sio Diamond. Sasa Diamond kaachiwa nchi, utafikiri ndo msanii peke yake. Angesema wasanii wote, hakuna anayetoa ngoma sasa hivi, akatetemesha Instagram nini, burudani watu wakapata wakaenjoy.
Kwa hiyo Diamond amepoa, hajatoa wimbo toka Harmonize aende.
Wimbo wake wa mwisho ni aje, naanzaje? Ndio wimbo wake wa mwisho. Kwa hiyo hajatoa ngoma yoyote, na Harmonize ngoma yake ya mwisho ni Teacher. Hajatoa ngoma nyingine.
Hivi nani aliyetoaga hapa wimbo akasema Harmonize rudi? Watu wanaanza kuharibu sasa huku mambo. Sijui alikuwa nani, sijui Rayvanny.
Sijui ndo nishasahau.
Karima Story bwana amekuja hapa na kuandika kwamba Harmonize rudi baba, rudi uchukue nchi yako, wameshindwa kuitendea haki.
Muziki umeanza kuwa ovyo ovyo. Nani kuna pia kuna msanii yule nani Stanley Bakora aliposti akasema kwamba Harmonize yeye baada ya Diamond kwa ametoa ile ngoma na Nzaja, akasema kwamba mrudi tu mwanangu, au toa ngoma kule huko kuliko kwa Marekani, tuendelee kuenjoy kwa sababu ule waache huko wasanii wanatoa upuuzi tu na hakuna kitu chochote cha maana ambacho wanakifanya.
Sasa kwamba jamani, mnampotosha huyo Harmonize. Imagine alikuwa amempiga gap la milioni 100 on YouTube Rayvanny, lakini sasa hivi imebaki kama milioni 15 tu awe sawa. Na Audiomack alimpita kwa milioni 7, lakini nao Harmonize ana milioni 30, Rayvanny ana milioni 28. Huko Boomplay ndo usiongelee kabisa. Rayvanny ana milioni 51, Harmonize ana milioni 21. Anasema kwamba kutrend Instagram hata Mr. Mboneke alitrend mno.
Jamani, jamani, nataka niwaambie, naomba irudiwe, irudiwe. Of course, hapo kaandika kitu cha maana. Hata mimi nilikuwa naenda niliangalia wale total views wa YouTube walionao Rayvanny na Harmonize, sasa hivi ni gap dogo sana. Tofauti ya kipindi kile cha nyuma, kipindi Harmonize anajitoa pale Wasafi naenda kuanzisha record label yake. Alikuwa anamzidi mbali sana, Rayvanny alikuwa anazidiwa mbali sana. Lakini sasa hivi gap linazidi kupungua kila kukicha. Na hii kwa sababu ya album aliyoitoa nani Rayvanny, ile Sound from Africa, na hii ndio imempush sana kuweza kufikisha views kumkaribia Harmonize. Kwa hiyo huenda navyo speed inavyozidi kwenda anaweza kaja akazidi Harmonize views.
Sasa kwamba Dada Vani anasubiri show za Swahili Nation akaperform. Ukome kumfananisha Konde na ujinga. Tungekuwa tunaangalia streams saa hii Beyonce angekuwa nambari 1 duniani. Anasema niyo kama wanakuja wanampita, lakini position yake ameishikilia. So anasema kwamba njoo na fact na sio nonsense. Mbosso ako na show mingi actually kuliko Rayvanny, na pia Nandy is more booked than him. Hana nyota ya kuwa top 3 au top 3 ni kwamba hana nyota ya kuwa top 3. Anasema top 3 ni Kiba, Harmonize na Diamond. Anasema kwamba ongelea kuhusu mabosses na sio wafanyakazi wa makampuni.
Hatari sana. Kwa hiyo unabidi uongelee watu wenye record label. Na sio mabosses, tunaongelea mabosses kama Mondi, Alikiba na Konde Boy. Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize hayupo hata kwenye top 3 Insta. Anasema kwamba nenda platform za mauzo, nenda kwenye upande wa tuzo.
ndo utajua akitoka Diamond anafuata nani. Kwa sababu kwamba ujinga wako hujui, kwamba ujinga wako wewe hujui mziki, ndo maana unaongea tu. Hebu tafuta mwanamuziki mwenyewe kwamba hebu tafuta mwanamuziki mwenyewe recognize. Anasema kwamba hebu tafuta mwanamuziki mwenyewe recognizing nyingi
Mwenye recognize.
au mwenye recognizing nyingi duniani.
Okay.
Anasema tena huyo Makonde badala ya Rebo hakuna kitu anamzidi Rayvanny.
Okay.
Kwamba ukiachilia mbali asa anasema kwamba huyo Harmonize ukitoa Rebo hakuna kitu ambacho anamzidi Rayvanny.
Unabishana hapa ni Konde Gang na Next Level sijui.
Kwani nali hana Rebo?
Nani?
Rayvanny. Sinaona.
Ni record label lakini sijaanza kufanya kazi. Labda ndio hicho tofauti kwamba yeye ana record label lakini inafanya kazi. Huyu naye ana record label lakini bado inakimbiza.
Huyu anasema kwamba ukweli ni kwamba kule Marekani kwamba wanaona miujiza tu. Arudi tuendelee kumvumilia.
Kwa Harmonize Marekani unaona vile miujiza tu kubwa tu arudi nyumbani endelee kumvumilia, labda atakuja tena nyingine kali. Mtu msikilizie tu kwanza. Tumvumilie ya watu wana mambo.
Yasa kwamba akakuachia wewe kibariti ngoma. Anasema Diamond bado number 1 trending on YouTube wiki moja sasa.
Ni wiki ya pili.
Yasa kwamba siku Diamond akikukamata maji utaita ma. Umigia kwamba ukiwa na jamani, kwa sababu kwamba tafuta maisha mama, njaa zitakuwa katika story.
Kwa hiyo manake anateseka kwa sababu ya njaa. Ndio maana anakuta anamwandika Mondi. Harmonize arudi bana. Ila Harmonize arudi na Harmonize katangaza baada ya hapo atakuwa na show Uganda na VIP itakuwa $1,000.
Baada ya kutoka Marekani
Kwa hiyo unaona hiyo ni VVIP $1,000. Alafu viingilio vile vya kawaida itakuwa ni $70 na $100.
VIP
Ndo nahisi VIP ndio itakuwa $100, lakini zile za kawaida zile regular zitakuwa ni $70.
alafu VVIP
1,000. Meza ya watu kitu kama watano sijui, kwa meza ya watu kama watano hivi, kana vinywaji, msosi nini, milioni unalipa hapo milioni 2, anaingia kwenye show ya Konde Boy, anakinukisha, unasikilizia.
2,300,000. Sasa kwamba Harmonize aka Mr Ukurutu. Jamani, itiarudishe tu ufupi wake Tanzania. Hapo sasa kwamba kweli kabisa, kwa sasa kwamba mwambie Harmonize huko alikoenda akapeleka utopolo tuarudi huko Tanzania kwetu tumvumilie.
Tuendelee kusikiliza ngoma zake. Mimi naamini kesho si ndo atakuwa na show. Kesho mimi naamini kabisa atajaza watu kiasi kwamba mpaka watu mtashangaa. Kesho atakuwa anakinukisha pale Phoenix Arizona tarehe 18. Kwa hiyo tunaye kuenjoy.
Yeah.